Mtazamaji wa Bwigane TV, tupo Bukoba na hapa ni nje ya uwanja wa Kaitaba, mahala ambapo utakwenda kuchezwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wenyeji Kagera Sugar wanawakaribisha hapa wananchi Yanga Afrika ambao wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakati Kagera Sugar wanaendelea kusalia hapa hapa nyumbani wakiwa wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sote tunatambua timu hizi mbili zilipokutana nini kinafanyika, lakini kubwa hii leo tumekita kambi katika uwanja huu kukuonyesha maandalizi kuanzia kwenye majukwaa na pitch, kwa maana ya eneo la kuchezea, ili uweze kufahamu, watu wasilete maneno ya kwamba pale alitakiwa apige alafu mpira ukawa umedunda kidogo. Hapana, tunakwenda kuonyesha maandalizi ya uwanja huu kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa siku ya Alhamisi, yamekaaje lakini yapoje kuelekea katika mchezo mkubwa. Na hapa ndio nje ya uwanja hali unavyopata kuiona, lakini tutakuingiza ndani kwenda kushuhudia uwanja namna ambavyo ulivyo.
Maandalizi yetu kwa upande wa uwanja tukielekea mchezo wa Kagera Sugar na Yanga, kama mnavyoona tunaendelea na maandalizi ya uwanja. Tumeshafanya usafi wa uwanja kwa maana ya pitch leveling na kuondoa takataka nyingine na sehemu zenye mashimo, lakini pia tunaendelea na swala la wamefika mainjinia wa Azam kwa ajili ya kuseti taa kwa ajili ya illumination, ikiwa tunaelekea ule muda wa mchezo kuanza. Kwa hatujui mchezo utaanza saa ngapi, kwa sababu alikuwa anahangaika kuona muda ambao unaweza kucheza usiku au kabla. Lakini kubwa zaidi sisi kwa upande wa uwanja tuko tayari, na hata hapa uwanja ulipo unaweza kucheza, kwa sababu mechi hata iliyopita imechezwa hapa. Kwa sisi kazi yetu ni kwamba uwanja uko katika hali nzuri na wachezaji wanaweza wakacheza comfortably kwa muda wowote. Tuna tatizo, tumeshamaliza maandalizi, ila tunafanya zile final touches kwa ajili ya kwamba uwanja uko katika hali nzuri. Ndio.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi uwanja uko kamili na mchezo ukiamua kuchezwa muda huu uko tayari.
Yaani hata sasa hivi mngekuja uwanja uko tayari kwa ajili ya kucheza. Nimesema mechi iliyopita ya ligi kuu imechezwa hapa. Kwa sisi kwa sababu leo mvua zimenyesha, kumewaka na jua, kwa hiyo tunaendelea na flashing za majani ili tuweze kuondoa maeneo yenye mashimo mashimo au yanaweza kusababisha damage kwa wachezaji wakati wa kucheza. Lakini mpaka sasa hivi tunaelekea mwisho. Kwa hiyo kila kitu kipo standby. Nimeongea upande wa taa, taa leo wana seti usiku kwamba kufanya zile final touches. Watu wa taa wapo tayari hapa, Azam wamefika leo, wanahakikisha wana seti zile taa kufanya illumination nzuri. Na sisi kwa upande wa uwanja hatuna la ziada.